Breaking news ambayo imetufikia sasa hivi, ambayo ni tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2025, ni kwamba Assemblée Nationale ya Sud Kivu, au niseme bunge la kitaifa la Sud Kivu, linaporwa na M23. Hivi jinsi ninavyoongea na wewe, kuna uporaji ambao unaendelea. Vitu vinachukuliwa kwenye magari, vinachukuliwa kwenye bunge na vinapakizwa kwenye magari, alafu wanaenda navyo Rwanda. Hivi ninavyoongea na wewe ndio breaking news ambayo inaendelea Bukavu. Watu wamekuwa wakishuhudia, watu wanatoa vitu vinatolewa, kama sijui ni maviti, kama ni makompyuta, kama ni manini, kila kitu kinaporwa katika bunge la kitaifa la Sud Kivu, wanaenda nayo Rwanda. M23, magari zinakuja, zinachukua, zinaruka, zinavuka. Watu wanabakia na maswali, wanashindwa kuelewa kwamba bana, hii ni nini? Hii ndio safari ya M23 kuanza kuondoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, au sasa hii inamaanisha nini kwa wao kuanza kupora vitu ambavyo ni vya kitaifa kama hivyo? Wao ambao walikuja kwa ajili ya kutetea wananchi, kutetea taifa, kumkomboa Mkongomani. Kwa nini watachukua tena vitu ambavyo ni vya kitaifa kama hivyo, mali ya taifa, kwa ajili ya kuanza tena kuipora na kuipeleka katika nchi nyingine? Inashangaza sana, lakini ndio hivyo. Tunaendelea kuifuatilia kwa karibu sana ili tuangalie kwamba sababu za wao kuchukua vitu ni nini. Ila ninavyokuambia hivi, jinsi ninavyoongea na wewe, ndio yanatokea na yanaendelea. M23 ndo kazi ambao walifuata kwa ajili ya kumkomboa Mkongomani. Hii hapa ni Red Pro Media, na please subscribe kwa ajili ya kupata taarifa zote ambazo zinaendelea.